Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 5 kutoka barabara kuu ya Zambia. Arise Secondary School ina mazingira mazuri ya kufundisha na kufundishia, inatoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi. Shule hii ya kidato cha kwanza hadi cha nne inapokea maombi ya kujiunga kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu msimu wa masomo mwaka 2019. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Sekondari. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767118822 au 0763735360 au kwa barua pepe arisekondari62@gmail.com. Karibu Arise Secondary School kwa elimu bora zaidi.
Huu ni mwendelezo wa huduma kwa jamii kutoka kwa taasisi ya Tulia Trust inayosimamiwa na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Hapa ni katika shule kongwe ya msingi ya Majengo iliyopo jijini Mbeya, ambako awali wadau mbalimbali waliosoma katika shule hii waliguswa kusaidia ujenzi wa vyoo bora kwa matumizi ya walimu na wanafunzi shuleni hapo. Meneja wa taasisi ya Tulia Trust Jacqueline Boaz ameiwakilisha taasisi ya Tulia Trust katika kutekeleza ahadi iliyoahidiwa na Mheshimiwa Tulia Ackson takribani mwezi mmoja uliopita.
Hizi misaada ambayo mheshimiwa aliahidi siku ambayo mlimuita kwenye kikao chenu, naye aliahidi kutoa milioni 2, lakini uzuri au na ubaya sana kwamba taasisi yetu huwa hatutoi hela mkononi. Hicho ndo kitu kibaya kwetu au ni kizuri sana kwetu. Huwa tunanunua vitu ambavyo vinatakiwa kwa wakati huo. Kwa hiyo tumeweza kununua na tumeweza kuleta leo, tutavikabidhi hapa. Na hili jukumu sio kwamba tunafanya hapa Majengo tu kwenu, hapana. Jumanne tulikuwa shule ya Mwenge, tulipeleka mifuko 100 ya simenti. Lakini pia tulikuwa Kayuki kupeleka vitu vya milioni 5, na Jumatatu tutakuwa Kinyala tukipeleka vitu vya thamani ya shilingi milioni 5. Kwa hiyo Tulia Trust inajumuika na mambo yote ya kijamii, hususan kwenye elimu na afya. Kwa hivyo tunachoweza kuahidi ni kwamba hivi ambavyo mmepokea leo mvitumie kwa malengo ambayo mmekusudia kufanyia kazi. Vikibaki ndio vitaenda huko kwingine, lakini kwa sasa hivi kama ni matumizi ya choo, basi vitumike kwenye choo ili watoto wetu wapate vyoo vizuri. Kwa sababu changamoto hii kubwa hasa ni kwa watoto wa kike. Kuna magonjwa ya kuambukiza na magonjwa yale ya mlipuko. Kwa yale yanawaathiri sana watoto wa kike, na matokeo yake huwezi kuyaona leo. Baada ya miaka hata 20 mbele ndio wanakuja kuona matatizo yale aliyoyapata akiwa mdogo. Kwa hiyo tunawashukuruni kwa wazo hili mliokuja nalo, lakini pia kama wadau tunapenda kufanya kazi na watu kama nyie. Leo tumetoa hiki, tutaendelea kushirikiana sehemu nyingine inayohitajika zaidi.
Juma Binala ni mmoja wa wanafunzi wa zamani waliosoma katika shule ya msingi ya Majengo, ambapo baadhi ya wazee wa siku nyingi maeneo hayo, Bibi Helena Mwaipasi na Mzee Brown Mwandambo, wanaelezea namna wanavyoguswa na msaada huo.
Mimi ni mmoja wa wanafunzi walioanza darasa la kwanza hapa mpaka la saba katika shule hii. Kwa hiyo baada ya miaka mingi kupita, tulipita katika hii shule tukaona hali ya shule sio nzuri sana. Kwa hiyo tukajiunda kama kamati na baadhi ya wenzetu ambao wamesoma hapa, wengi wao wako Dar es Salaam, wengine wako Mbeya. Tukaja na wazo la kusema tukarabati hii shule. Baada ya kufanya mazungumzo na kamati ya shule pamoja na mwalimu mkuu, tukafikia hatua ya kusema tuanze na ukarabati wa vyoo ambao vilikuwa katika hali mbaya sana. Kwa hiyo baada ya kujiridhisha na hali halisi ya shule ilivyo na kitu kinachotakiwa kifanyike, tulikaa tukaanza kuchangishana wenyewe kwa wenyewe. Tumechangishana. Pesa ya kwanza ambayo tuliipata, tumefanya ukarabati wa kubadilisha vyoo vyote vya shule, kubadilisha vyoo vile vya zamani na kuweka vyoo vya kisasa. Baada ya hapo, wakati tunaendelea na michango, tukaona no, nguvu yetu inasuasua, tukaona tuombe msaada. Na msaada wa kwanza tulivyoenda kumuona mkurugenzi, mkurugenzi alimpigia Dr. Tulia simu na katika dakika 5 tu akasema nawaunga mkono na naomba tukutane hapo shuleni nione changamoto zilizopo hapo shuleni na kitu ambacho naweza kusaidia.
Mimi nimefika hapa mwaka 53 hapa Majengo. Shule hii wakati nang'aa, maana zilikuwa shule za mkoloni. Lakini leo hii ukiiona iko vibaya sana.
Ingawaje vijana wangu msikasirike kwa sababu mvua zinakuja na kama napoteza muda, lakini naijua shule hii tangu zamani. Kwa hiyo mimi namshukuru sana huyu binti. Huyu binti Tulia anavyoshirikiana na wadau wengine kama kijana wangu hapa na wenzake.
Mimi namshukuru sana Tulia kwa sababu kwa kazi anaifanya anamfuatia Magufuli. Kwa kazi anaipenda Magufuli kwamba mtu afanye ndiye anaifanya Tulia.
Kuja hapa mmekuja kutimiza ahadi ambayo mliahidi karibu takriban mwezi mmoja uliopita wa kusaidia katika shule ya msingi Majengo. Na lipi la kuzungumza?
Nina ambalo naweza kuzungumza kwa sasa ni ukweli kwamba kuwaomba tu wadau wengine waweze kujitokeza, maana ni kweli kwamba mheshimiwa aliweza kuahidi milioni 2 kwa ajili ya ukarabati wa choo kwa shule hii ya Majengo, na leo tumeweza kuja kukabidhi hivyo vifaa ambavyo mheshimiwa aliweza kuahidi. Na nimejaribu kupita, nimeona kweli watoto bado wako kwenye mazingira ambayo hayaridhishi sana, mpaka nafikiri kwa ajili ya hivi vifaa tulivyoleta vikija kukamilisha kila kitu watoto watakuwa kwenye eneo zuri. Lakini tuwakaribishe pia na wadau wengine wa elimu waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kusaidia, kwa sababu hao wenyewe walioanzisha hili swala ni wanafunzi ambao waliwahi kusoma hapa miaka mingi sana ya nyuma. Walikaa wakatafakari, wakasema hatuna fadhila nyingine tunaweza kurudisha kwenye shule yetu au kwa walimu wetu kwenda kuboresha miundombinu ya shule. Kwa hiyo wamefika hapa wakakubaliana, wakaweza kuitisha hicho kikao na mheshimiwa aliweza kuhudhuria. Ndio maana leo tuko hapa.
Leo mmekuja kufanya nini na nini hapa?
Leo tumekuja kukabidhi vifaa ambavyo tumekabidhi maboksi ya tiles 95, tumekabidhi cement mifuko 20, tumekabidhi na strips zinaitwa piece 5 pamoja na drought piece 5 na sim tanki kubwa.
Na hivi ndivyo msaada huo ulivyopokelewa na walimu na wanafunzi katika shule hiyo.
Mimi naitwa Julius Mgera, ni afisa elimu kata wa kata ya Majengo, na hakika kwa kweli tunashukuru kwamba ule ahadi ambayo kwa ametoa Mheshimiwa Tulia Ackson kweli leo tumeupata.
Mimi ninamshukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kutimiza ahadi yake, na ninaamini kwamba ukarabati wa choo ukikamilika utapunguza swala la utoro, kwa sababu mazingira yakiwa mazuri watoto wanapenda kusoma.
Majina naitwa Lucy Joseph Mwaikuja, natokea shule ya msingi Majengo, niko darasa la 7. Namshukuru Tulia Ackson ametusaidia. Tulikuwa tuna vyoo vichafu sana, tulikuwa wanafunzi tunapata UTI kwa sababu vyoo vyetu vilikuwa havina masinki na maji yalikuwa hayatumiki kwa wingi, kwa sababu maji tulikuwa tunaenda kuchota kwenye nyumba ya mwalimu pale karibu ndio tunatumia. Lakini sasa hivi tuna mabomba ambayo yapo kwenye vyoo vyetu, tumepata simenti ambayo inatusaidia tutakarabati vyoo na madarasa yetu.
Kwa majina naitwa Peter Jackson David, nafurahia kwa vyoo vyetu vya zamani kuwa na magonjwa mengi, vilikuwa havina ubora, kwa sasa vyetu vina ubora. Namshukuru Mungu, wadau na Tulia pia kukuletea vitu hivi, vyoo vyetu vinaenda kukarabatiwa, tunawashukuru sana.
Diwani wa kata ya Majengo Samuel Mamboma na mwakilishi wa wanafunzi wa zamani katika shule hiyo Juma Binala wana haya kuzungumza.
Kwangu mimi kubwa ni shukrani. Shukrani kwa ex Majengo, shukrani pia kwa mdau na Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Tulia Ackson kwa kuweza kutimiza ahadi yake alikuwa ameiahidi.
Kwanza tunashukuru Dr. Tulia Ackson na Tulia Trust kwa kuweza kutimiza ahadi yao ambao walitoa hapo nyuma kwa ajili ya ukarabati wa hivi vyoo. Tunashukuru kwa sababu tunaendelea na jitihada za kuchangishana ili tumalizie awamu zote tatu ambazo kwa ajili ya kukamilisha hiki choo, ambao awamu ya kwanza ilikuwa kubadilisha mabomba pamoja na kuweka vyoo vipya na kurekebisha njia zote za maji taka. Awamu ya pili tunaotegemea ni awamu ya kurekebisha milango yote na kuongezea partition kwa ajili ya vyoo vya watoto wadogo wale wa nasare. Na hii kitu tumefanya hivyo baada ya kuona watoto wadogo walikuwa hawana hiyo facilities.
Kutoka hapa katika shule kongwe ya msingi ya Majengo iliyopo kata ya Majengo jijini Mbeya, kwa niaba ya mwenzangu Joseph Mwesango, mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.